Tanzania ni mwanamuziki Harmonize na Diamond Platnumz imekuwa ni watu ambao sasa hivi wako kwenye trending sana kwenye platform zote Tanzania. Ukipita kwenye Instagram utakutana na maneno mengi sana ambayo yanawahusu wasanii hawa wawili wakali wa muziki wa Bongo Flava. Tukumbuke kwamba tarehe 11 saa 6 usiku Diamond aliachia EP yake ya First of All 4 EP, na ni moja kati ya EP ambayo mpaka sasa hivi inafanya vizuri kwenye platform nyingi sana Afrika, lakini kwenye platform kubwa ambazo zinatazamwa sana kwa mziki duniani. Diamond amefanikisha kuingiza nyimbo zake kwenye chati za juu sana sana. Apple Music, Boomplay, YouTube, Diamond anafanya vizuri. Lakini siku hiyo hiyo jioni mida ya saa 1 Harmonize alikuja akachia ngoma yake ambayo watu wengi walikuwa wakisikilizia kwa hamu sana sana, nyimbo ya Bakhresa ambayo imeachiwa tarehe hiyo hiyo 11 baada ya Diamond kuachia EP yake. Siku hiyo hiyo Harmonize akaachia Bakhresa. Ni moja kati ya nyimbo ambayo pia imezua maswali mengi sana kwa watu ambao wanashabikia mziki wa Bongo Flava Tanzania, kwamba ni moja kati ya nyimbo ambayo kuna baadhi ya maneno ambayo moja kwa moja inamlenga Platnumz. Alisema kwamba sifa ya Bakhresa ni mchapakazi, achagui biashara hadi tui la nazi. Mstari wa kwanza, yani sifa ya Bakhresa ni mchapakazi, hachagui biashara hadi tui la nazi. Anaamini mafanikio na hatua kama kupanda ngazi. Anaamini mafanikio na hatua kama kupanda ngazi. Bakhresa hana hurka ya kutembea na wafanyakazi. Hii ni moja kati ya mstari ambao umezua maswali mengi sana na ndio gumzo ambao sasa hivi inazungumziwa sana sana kwenye Instagram na peji nyingi sana Tanzania, East Africa na Afrika. Bakhresa hana hurka ya kutembea na wafanyakazi. Tukumbuke kwamba sasa hivi moja kati ya kitu kikubwa ambacho kinazungumziwa sana kwenye platform tofauti hasa sasa ni Instagram ni Diamond kutoa kuwa kwenye mahusiano na msanii wake, mwanamuziki wake katika record label ya Wasafi, na mzungumzia Zuchu. Sasa hivi wako kwenye mahusiano ambayo inaonekana penzi zito kweli kweli. Tumeona hata kwenye uzinduzi wa EP ya First of All 4 EP, ni moja kati ya nyimbo ambazo wameshirikiana Diamond na Zuchu walionekana kuziimba live, lakini ilikuwa ni kwenye hali ya mahaba mazito. Hii ni kitu ambacho watu wengi kilikuwa kinafichwa kwa muda mrefu, lakini sasa hivi kinaonekana kwamba ni dhahiri kwamba Diamond Platnumz na Zuchu wako kwenye mahaba mazito, mapenzi mazito sana sana. Sasa Harmonize yeye ameamua kupiga dongo hapa kwamba Bakhresa huyo ambaye alikuwa akimzungumzia, ambaye ndiyo billionaire, hana hurka ya kutembea na wafanyakazi wake.
Yes bwana, kuhusiana na hicho ambacho Harmonize ameweza kukizungumzia katika ngoma yake, kiukweli kimeweza kuibua mjadala mwingi sana. Kweli Bakhresa hakuna mtu ambaye anafahamu kwa Bakhresa atembea mfanyakazi wake, lakini Diamond Platnumz anatembea na mfanyakazi wake, nikimaanisha Zuchu, penzi ambalo watu walikuwa wanalihisi, lakini by the way sasa hivi penzi limekuwa hadhara. Hata ukiangalia katika uzinduzi wa EP ya Diamond First of All, EP ambayo kwa sasa inafanya poa sana katika platform nyingi sana, na watu wameona wakati Zuchu na Diamond ana perform kuna situation fulani hivi ya kimahaba, Zuchu kalalia kifuani mwa Diamond, Diamond sijui unajua kitu fulani hivi.
Umepitia moja kati ya comment moja, kuna jamaa anakuambia kwamba kwani Harmonize anaumia nini? Ameanza kumuonea wivu hadi Zuchu.
Unajua hata katika nyimbo ya Diamond nawaza anakuambia mtoto ambaye umemlea anakuombea upate
Upate kilema.
kilema. Kwa hiyo tayari hawa watu wawili kwa sasa hivi wamekuwa wakitupiana madongo pap pap, likikupata baridi, likikukosa inshallah Mwenyezi Mungu anakujali.
Kwani nikuulize, kwani wewe ni boss, kutembea na mfanyakazi wako kwani kuna shida?
Mimi ni mwanaume.
Mfanyakazi wako
Mfanyakazi wangu kama ni mzuri, of course mimi natembea naye, why? Si mwanamke?
tembea naye. Sasa kama ni house girl vipi?
Mwanamke. Ni mwanamke, kwani hafai kuolewa?
Kama ni house girl vipi?
Fresh.
Kwa hiyo Diamond yuko fresh.
Kwani anakosa nini?
Kwa hiyo lile dongo ambalo amepiga Harmonize lile. Watu wanasema Harmonize anaumia. Anaumia Diamond kutoka na Zuchu. Kwani yeye pale Konde Gang kuna Angela pale? Anashinda kuna nini kwa Angela?
Hivi kwa mfano ungekuwa Harmonize ungetembea na Angela.
Sasa wewe umeona, wewe si kila anachofanya bosi wako wa zamani wewe si unaiga, katoa EP unatoa ngoma.
So kila mwana
Sikiliza, katoa EP katoa ngoma. Kafanya hivi unafanya hivi. Katembea na mfanyakazi wake, lakini wewe hapo pia si una mfanyakazi wako wa kike, si yupo?
Kama unafuata njia zake na wewe unapita naye.
Sasa hapo sasa ukija katika jina lake Bakhresa, Bakhresa hana sifa kutembea mfanyakazi wake, ndio maana atembei na Angela.
Sasa hiyo hatujui kwa sababu Bakhresa vitu vyake vingi sana viko kimya kama ambavyo amezungumza. Huwa sio mtu wa kujionyesha. Wewe unajuaje kama Bakhresa hatembei na wafanyakazi wake? Harmonize yeye amejuaje? Na wakati Bakhresa sura yake yenyewe watu hawamjui. Vitu vyake anavificha mara nyingi sana. Je, kama anatembea naye chini kwa chini, sisi hatujui itakuwaje.
Sisi hatujui. Huyu Bakhresa Harmonize umejuaje?
Ndo hapo Harmonize sasa tuthibitishie yeye kajua vipi kama Bakhresa atembea na wafanyakazi wake au ametuingiza chaka. Kwa sababu huu mzozo ni mzito, kwa sababu hii inaweza kuleta bifu zinaenda kuwa zito zaidi, kwa sababu amemshtumu Diamond kutembea na mfanyakazi wake na hii
Sasa atembee na kwake. Asatembee na kwake.
Angela. Sasa Angela hivi Angela, Harmonize kutoka na Angela watu watamchukuliaje?
Si mwanaume.
Sababu alisema atamsaidia kumpeleka India ule mguu.
Lakini mpaka sasa hivi hajamsaidia chochote. Mpaka sasa hivi hajamsaidia chochote kuhusiana na mguu.
Hajamsaidia. Sasa hapa ninachomuona Harmonize anaweza akalipiza kama anaofanya Diamond.
Akalipiza vipi? Vipi?
Kwa sababu Harmonize bwana mtu fulani wa treni kiki. Sasa kitu kwani wewe unaona Harmonize hawezi kukaa kwa Angela?
Anaweza, si mwanaume, ana miemko, ni mwanaume. Angela naye ni mwanamke.
Au kuona Angela avutie. Wewe ukimuona Angela anavutia.
Ni kwangu anavutia. Kwa sijui kwa Harmonize na kwako.
Kwa hiyo wewe kama ungeona Harmonize ungekuwa tayari hata usingeandika mistari ungekuwa tayari ushapita juu kwa juu.
Kitanda kizai haramu.
Bwana, issue hii Diamond na Zuchu imemuumiza Harmonize. Harmonize kaiandikia mistari. Kwa hiyo utatembeaje bwana na mfanyakazi wako?
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Harmonize kwa yeye anavyofanya anajiona yupo sahihi. Atupingani nacho kile ambacho Harmonize amekifikiria mpaka akaandika mashairi kwenye nyimbo yake. Tunakubaliana naye kwa sababu kaandika yeye. Lakini Harmonize tayari sasa hivi anapiga madongo kwa Diamond Platnumz. Lakini je, tukumbuke kuwa Diamond this time amedhihirisha kuwa ni mtu mkubwa. Amedhihirisha kuwa ni mtu mkubwa. Hata ukiangalia katika EP yake, wasanii wakubwa wakisifia EP, Nandy akisifia ngoma ya Mnawaza Sofa. Ni ngoma ambayo ni EP ambayo kwa kweli ina mtikiso wa hali ya juu. Shabiki, tuseme shabiki ameweza kutoa comment yake kuhusiana na hizi kwa baina ya watu wawili, Diamond pamoja na Harmonize, EP pamoja na Bakhresa. Tuseme kuwa jamaa anakuambia EP ya Diamond, it's like Diamond kama kasifia mtoto wa kike, lakini Harmonize kafanya kama uchawa.
Chao.
Chawa kama Bakhresa. Je, Harmonize ni chawa Bakhresa? Je, Diamond kasifia mtoto wa kike? La vipi kuhusiana na Biflao? It's all about ngoma tuseme.
Bwana,
Sisi tunaachia wao. Biflao atalimaliza vipi?
nimeona hiyo issue mtu anakuambia kwamba mwenzio kafanya kazi ambayo itamuingizia hela nyingi sana, lakini sasa wewe kitu ambacho umebugi ni kwamba umefanya tangazo bure.
Bila malipo.
Yani umefanya tangazo bure. Yani umempromote mtu na bidhaa zake bure, kwa sababu ukiangalia mule amemsifia Bakhresa, lakini mule ndani amemtaja Mo Dewji,
Kamtaja GSM
kama bosi ambaye huwa anaonekana sana vituko vyake kwenye Instagram akilukaluka, GSM anajidokeza sana. Yani kama tufanye kama kawaponda mabosi wale, amewaponda fulani GSM na Mo Dewji, lakini
uwanjani sijui akamsifia Bakhresa. Tuseme Harmonize kamia Azam
bwana, ni moja kati ya kitu ambacho kimeni surprise sana, kwa sababu ni kwa wakati huu ni ngumu sana kuona mtu anafanya tangazo kwa stage.
bure. Hata mimi sifanyi. Hata mimi sifanyi.
Bwana Harmonize, lakini ngoma kali, ngoma nzuri, ngoma kali.
Of course kwa mashabiki wa Harmonize wanamfahamu kwa Harmonize akitoa kitu, kitu kinakuwa poa, lakini kwa namna ambavyo Harmonize ameimba ni dhahiri kuwa Harmonize safari hii ameamua kutoa tu ili mashabiki waone asikae kimya, atoe kitu, lakini kitu ambacho amekitoa it's like kama tangazo, anampromote Bakhresa. So far it's so good. Kumpromote Bakhresa kwa sababu ni Mtanzania mwenzake. Tuseme hapo sisi tunahitimisha mpenyezo. Tulikupenyezea kuhusiana na EP ya Diamond, lakini pia ngoma ya Bakhresa.
Mimi nakwenda kama wakili wa burudani ama ni The African Voice. Sikuwa peke yangu, nilikuwa na Tucheke on Instagram.
Ngovi Tz.